Kwenye mkoa wa Mwanza tumekuwa na wiki moja kwenye wilaya zetu zote kuhakikisha tunaangalia masuala ya usafi na mazingira. Leo hii tunafika hapa kuadhimisha ndani ya wiki hii moja katika uzinduzi wa kampeni kubwa ya kudumu. Kumekuwa na jitihada mbalimbali kwenye halmashauri zetu kuhakikisha usafi unakuwepo maeneo yetu ya umma, maeneo yetu ya jamii ya pamoja, lakini pia majumbani mwetu, kuhakikisha kabisa kwamba Mwanza irudi katika heshima yake ya kuwa miongoni mwa majiji masafi na bora ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Naomba nitoe wito katika kampeni hiyo kubwa. Leo hii hatujaja kukamilisha kampeni, bali tumekuja kuzindua kampeni kabambe ya kudumu ya kuhakikisha Mwanza iliyo safi inawezekana. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza mnaonisikiliza na mtakaonisikiliza, kuwe na utaratibu wa kuhakikisha maeneo yetu ya biashara kuwe na mpango kabambe wa usafi wa kila siku au kwa mara moja kwa wiki, pamoja na kampeni ndogo ndogo, lakini ndani ya wiki tuhakikishe zile kero chafu zote zinaondoka maeneo yote ya biashara ndani ya mkoa. Lakini taasisi zetu za umma tupande miti, utaratibu wa mpango wa usafi uwepo. Kwenye maofisi tuhakikishe tunakuwa na mifuko maalum ya kuwekea uchafu, lakini kuna ndoo maalum za kuwekea uchafu. Mtu akitoka dukani akinunua kitu uchafu uwepo kwenye lile eneo maalum au ndoo. Pia nitoe wito kwa halmashauri zote, sheria ya usafi ianze kufanya kazi, elimu pamoja na uwajibikaji. Mtu atakayechafua mazingira aadhibiwe kwa mujibu wa sheria zilizopo za mazingira. Tunahitaji kuwa salama. Usafi unatuletea kuwa na afya njema, magonjwa ya kuambukiza tunaepuka. Ukiweka uchafu, wadudu wanaingia, bakteria, virusi vinaingia, vinasafirishwa na wadudu wengine, vinaingia kwenye chakula. Tayari tunaingia katika milipuko ya magonjwa. Hatukubali kufa kwa uzembe kwa sababu ya kitu kinachoitwa usafi. Mungu ametujalia akili ya kuamua kuchagua mema na mabaya. Uchafu ni jambo baya, uchafu wa mwili pia ni jambo baya, uchafu wa mazingira ni jambo baya. Tunahitaji kila mtu awe mwalimu wa shule ya usafi wa mazingira. Hilo ni moja kubwa. Lakini kubwa kabisa pia ni uharibifu wa vyanzo vya maji, lakini pia kwenye kingo za Ziwa Victoria. Tutahakikisha mito, vyanzo vyote vinavyoingia katika Ziwa Victoria vinalindwa. Nitoe wito kwa watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji ndani ya mkoa wa Mwanza, maeneo yao yawe safi, na ni majukumu yao kuhakikisha Mwanza inakuwa safi. Mtendaji ambaye hatawajibika tutamuonya, tutajua huyu anatufaa au hatufai. Swala la usafi ni swala la msingi. Kamati zetu za usafi ndani ya kata, ndani ya mitaa, kamati za mazingira ziwe hai. Kwa hiyo kampeni yetu ya leo tunazindua rasmi kuhakikisha Mwanza inakuwa salama. Niwaombe viongozi pia kwenye vituo vya mabasi, daladala pia tuhakikishe mtu anayetumia chakula au kuna mfuko, kuna boksi la kutupa, aambiwe, aeleweshwe kwamba kuna kachombo kadogo awezi kuweka pale. Kutupa uchafu dirishani ni kuendelea kuchafua mazingira yetu. Nitoe wito kwa viongozi wote wa wilaya kufanya kampeni kwenye vituo vya mabasi yote yanayoenda mikoani, kuingia na kutoka, wapate elimu, na iundwe timu katika kila wilaya, ma inspectors wa kukagua usafi mahali ambapo pana uchafu. Watakapogundua watuambie nani ni kiongozi wa eneo husika, wajibu wao ni nani. Tunataka functions zote za usafi kuanzia kwenye kitongoji mpaka kwenye mkoa ziwe hai. Uchafu kama nilivyosema unaleta madhara, maradhi, lakini unaharibu mazingira. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Tunataka kampeni ya upandaji miti imeanza. Nipongeze wakuu wa wilaya wote wanasimamia vizuri kampeni ya upandaji wa miti ndani ya mkoa mzima. Kampeni hiyo ni endelevu, tuzitumie mvua zilizopo kuelekea mwezi wa tatu, bado mvua zipo, kuhakikisha tunapanda mti. Nitoe wito kwa wanafamilia, panda mti nyumbani kwako, panda mti wa matunda utakusaidia, panda mti wa mbao utakusaidia. Ndani ya miaka 5, 10 unavuna. Mti ni biashara. Kwa hiyo kila mmoja tuanze kuweka tabia hii, wote kwa pamoja tukipokea jukumu hili, Tutajikuta ndani ya muda mfupi Mwanza mvua tunapata zile mbili za kutosha, mvua ya masika na mvua pia ya vuli, na tunaweza kulima na kujipatia chakula. Lakini biashara, na tunapopanda miti tunapata uchumi. Uchumi utatusaidia kusomesha watoto wetu na kutimiza malengo yetu ya kibiashara. Kwa hiyo nitoe wito wa kuwajibika kila mmoja kwa wakati wake. Sisi tunawajibika kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo mazingira ya leo yanayoharibiwa na sisi tunawaharibia watoto wetu na wajukuu wetu. Na waomba wote watu wenye akili timamu wanaofikiri, wanawaza kizazi na kizazi na kizazi, wana Mwanza, tuwaze kizazi cha kesho na kesho kutwa, tuandalie watoto wetu na wajukuu wetu mazingira yaliyo bora na salama, na watakaoandaa ni sisi tulioko leo. Kwa hiyo kwenye mambo ya mazingira leo hii tunaweka alama nyekundu kwamba inatosha uchafuzi wa mazingira, inatosha kutokuwajibika, inatosha kufanya mambo kama kawaida. Tuanze kampeni ya kimapinduzi ya kuhakikisha Mwanza inarudi kwenye heshima yake, kwa sababu Mwanza ina watu waelewa, ina viongozi wanaowajibika kwenye suala la mazingira, wako wadau wa mazingira. Kwa hiyo tuweke kampeni ya mazingira, klabu zetu za mazingira ndani ya shule tuziimarishe, tuzipe mpango kazi, tuangalie mpango wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwenye masuala yote ya mazingira. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeweka mkoa wetu ambao ni sehemu kubwa ya taifa letu kwenye njia iliyo salama, kujihakikishia kwamba Mwanza safi, Mwanza salama ndio mwanzo pia na mwendelezo wa Tanzania safi kimazingira na Tanzania salama dhidi ya majanga makubwa ambayo yako tayari kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi, kubwa ni wapongeze wote tuliofanya kazi ya usafi leo hii, lakini tuendelee kuweka utaratibu sasa kwenye kila mtaa, kagueni nini kifanyike, kampeni kubwa ziendelee hata kila wilaya. Mnaweza mkajiwekea utaratibu siku maalum ndani ya mwezi kwamba ni mwezi, ni kipindi cha kampeni kubwa, yawezekana kupanda miti au kuendelea kwenye eneo moja korofi na kuweka nguvu kubwa huko, ili tuweze kupata matokeo chanya kwenye mambo yaliyoshindikana. Lazima tuwe na mkakati wa kimapinduzi. Mapinduzi maana yake ni kutumia nguvu ya mwili na roho na kiakili kuleta mabadiliko chanya mahali ambapo yameshindikana, na uwezo huo tunao. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa viongozi wote, wewe unayenisikiliza hapa, tupambane kuhakikisha usafi unakuwepo. Mambo ya rohoni yanaanza mwilini. Usafi wa mwilini pia ni ishara kubwa ya watu wanaojielewa hata rohoni. Kwa hiyo tuanze kwenye usafi wa mwili, ikiwemo kusafisha, hata kuoga, kujipaka mafuta na kujipaka poda kwa wanawake, wanja kwa wanawake, mwanamume ajipaki wanja. Kwa hiyo hayo yote ni kampeni ya usafi. Mwanza oye! Mwanza oye! Tunataka tukitembea barabarani, tukikutana na mtu tunakuta mtu msafi, amependeza, anameremeta, mazingira pia anameremeta. Kama ni mwanamke, piga wanja, tembea, ujidai. Sio unakuwa na uso mkavu kama mwanamume. Wewe jipambe, ni jukumu lako kujipamba. Tunataka Mwanza ipendeze, kila mtu chini kwenye kiatu utoke sopsopu, uendelee uonekane huko ni mtanashati. Tunaelewana vizuri?